Mambo vipi mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu, na mimi ni mtangazaji wako Diza. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Na kama ambavyo ni kawaida yetu kuhakikisha tunakuletea zile habari, matukio, mastori yote ambayo yana trend na kumeki headline kila siku. Basi siku ya leo mpenzi mtazamaji, nimeweza kukuletea habari ambayo ni hot, na habari hii moja kwa moja inatoka kwa Nasib Abdul almaarufu Diamond Platnumz, na ameweza kuposti picha katika ukurasa wake wa Instagram, picha ambayo unaiona hapo kwenye screen yako, kisha akaandika maneno mazito kidogo, na maneno haya wengi wameweza kuyafikiria kwa upande mwingine. Na hii ni kutokana na ujio wa Zari the Boss Lady hapa nchini Tanzania, lakini pia kurudiana kwa Diamond Platnumz na Zari na kuamua kuwa familia moja ili waweze kuwalea watoto wao. Sasa moja kwa moja twende nikakusomee maneno ambayo Diamond Platnumz ameweza kuyaandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Na kama ambavyo unaona hapo kwenye screen yako mpenzi mtazamaji, ameanza kwa kuandika "Learn from these pictures, we are Simba, they are Yanga, but together we all one beautiful family. Mpira ni burudani, mpira ni faraja." Yaani hapo akiwa anamaanisha tujifunze kupitia hiyo picha ambayo ameiposti kupitia akaunti yake ya Instagram, yaani yeye Diamond Platnumz, Zari, Tiffah na Nillan wao ni Simba, lakini mama yake Bi Sandra pamoja na Uncle Shamte ambaye ni mume wake wao ni Yanga, lakini ni kitu kimoja na ni familia moja yenye amani, yenye upendo. Kwa hiyo watu mjifunze jamani, kuishi kama hivyo, yaani inapendeza jamani, au sio mpenzi mtazamaji? Usisahau kudropisha comment zako hapo chini. Lakini pia tukiangalia kwa upande mwingine, mpenzi mtazamaji, hapo ndipo ambapo Diamond Platnumz anazidi kuthibitisha kuwa yeye pamoja na mzazi mwenzake Zari the Boss Lady wamerudiana na kuamua kuishi pamoja ili wawalee watoto wao vizuri, kwa furaha na upendo kutoka kwa baba na mama. Sasa kwa upande wako mpenzi mtazamaji, hili umelionaje? Usisahau kudropisha comment zako hapo chini, lakini pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante, na utakuwa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunawaposti.